Binti samani. Ala, samani. Samani sana. Sijui unanikumbuka?
Bila samani, nimeshakukumbuka maskini.
Sasa nilikuwa na maongezi na wewe hayatozidi dakika 2.
Mimi?
Ya, sitokupotezea muda. Tunaongea dakika 2 3 alafu then nakuruhusu uende. Si tukae wapi? Tukae hata pale. Sitokupotezea muda mama.
Bwana, kitambo sana. Hebu tugonge cheers kidogo. Karibu sana bwana. We bwana ukatukimbia. Kimya kimya. Hakuna taarifa, hakuna SMS, hakuna call. Mbaya zaidi kila anayemuuliza hakuna anayejua.
Ni kweli. Kwanza kabisa naomba unisamehe sana ndugu yangu. Unajua kipindi kile wakati tunavutana vutana na bi mkubwa, nikaona tu bora niende zangu nje ili niweke mambo sawa. Lakini naona umenenepa sana.
Bwana, utafanyaje? Mafuta mafuta haya tukipikiwa.
Inabidi sana ufanye bidii sana ufanye mazoezi.
Ni kweli. Lakini wewe mbona umeondoka kimya kimya ndugu yangu? Hakuna taarifa, hakuna mtu hata kuacha salamu. Yaani watu tunakuja kuambiwa juu juu tu.
Ndugu yangu busy, si unajua na huko nyumbani nikajua nitarudi tu.
Karibu sana bwana, karibu sana. Zawadi za huko.
Zawadi zipo. Zawadi zipo wala usiwe na shida.
Usiniambie.
Lakini ndugu yangu nimerudi na shida kidogo. Na shida nilokuwa nayo kwa kweli ni kubwa na inanisumbua sana akili. Unajua Irene mpenzi wangu ametoweka nyumbani na takriban sasa hivi karibu mwezi mzima hajulikani alipo. Kwa hiyo nikapiga piga hesabu zangu nikaona hapa nikifika kwako wewe Sadala nitakuwa nimemaliza.
Sasa mbona kwa bahati mbaya mimi hizo habari sina kabisa. Yaani kwa kifupi hakuna ninachokijua juu ya hilo unalohitaji wewe.
Sadala, unajua wewe ni mtu mkubwa sana katika huu mji. Mambo mengi sana huaga ya kupiti. Sasa ukiniambia hivi utakuwa unanivunja nguvu ndugu yangu.
Bana, mimi nakwambia, lakini naomba iwe siri. Maana yake kwa heshima ambayo naheshimiana mimi pamoja na hao ambao unahitaji habari zao, kuna heshima kubwa sana baina yangu mimi na wao. Kwa hiyo ikibainika mimi ndio nilizungumza hicho kitu, itakuwa sio kitu kizuri. Kwanza picha itakuwa sio nzuri.
Hiyo haina shida. Haina shida ndugu yangu.
Sasa iko hivi, habari zote za hapa mjini, especially cycle yetu sisi inatuzunguka, mimi, wewe na wengine, yani ile cycle yetu kwa ujumla, Lecho. Lecho ndo master wa kila kitu. Lecho anajua habari zote za mjini. Yaani kwa kuna kitu gani kimefanyika, hata akiwa hayupo Lecho kashafahamu.
Sasa Sadala, unavyofikiria kwamba mimi Lecho anaweza akanielewa kweli?
Wewe nenda kazungumze naye kiutu uzima, wewe ni mtu mzima. Weka hisia zako vizuri pale, jielezee vizuri, pangilia sentensi zako. Lecho na uhakika hawezi kuchomoa.
Sasa Lecho nampata wapi?
Ukitaka kumpata Lecho, nenda mtaa wa Shauri Moyo, nyumba namba 101.
Melissa, kukita kwangu hapa nataka unisaidie. Lengo langu ni jema tu na nia njema, wala usio na wasiwasi. Hasa nataka Irene apatikane.
Najua, lakini mimi sifahamu chochote kuhusu Irene wala upoteaji wake.
Hivi unaweza ukaniambia Irene, Donald na Catherine walikuwa wakiishi sawa katika ile nyumba?
Hapana.
Naomba uniambie ukweli, usinifiche, sababu nataka kujua ukweli ili uweze kunisaidia.
Kwani ulishawahi kukaa na Donald mkazungumza kuhusiana na swala hili?
Kwani wewe unafikiri Donald anahusika na kupotea kwa Irene?
Nilimsikia akiongea na Tarish.
Tarishi anasemaje?
Sijui amekufa, sijui yuko hai. I just don't know.
Donald, hivi unaongea kitu gani? Jamani, naomba nisihusishwe kwa kitu chochote.
Wala usio na wasiwasi. Niamini mimi, hakuna kitu chochote kibaya kitakachotokea.
Namaanisha kama ungepata wasaha wa kuongea naye ilikuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mara ya mwisho wao ndio walioondoka naye pale nyumbani. Samahani, unaweza kaniruhusu niende?
Wewe tena mbele ya macho yangu, ni nani aliyekuonyesha kama naishi hapa?
Alionielekeza hapa ni Sadala, lakini Lecho, naomba tuyasahau yale yaliyopita. Nilichokujia hapa ni jambo ambalo lina umuhimu sana. Naomba msaada wako.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu? Alafu mimi sina kitu chochote ambacho naweza nikakusaidia. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Ninakuchukia. Wewe ni adui kwenye maisha yangu. Wewe ni mharibifu wa maisha yangu. Nakuchukia kuanzia wewe, familia yako, ukoo wako, mpaka makaburi ya kwenu. Sitakuja kukupenda kwenye maisha yangu wewe tena. Alafu ulichokuwa hujui, mimi na tushamalizana kitambo tu. Unataka nini kutoka kwangu? Unataka roho yangu? Unataka uniue, si ndio?
Lecho, najua utamani kabisa kuniona katika macho yako.
Sio kukuona tu. Sitamani chochote kutoka kwako. Sitamani tena kufahamiana na wewe. Natamani kama yale yote yaliyopita iwe kama ni movie tu ambayo nilikuwa naangalia. Shetani mkubwa wewe. Una aibu? Una haya tena kusogea mbele yangu?
Lecho,
Fanya kama hujawahi kuonana na mimi tena kwenye maisha yako. Fanya kama unifahamu. Na hilo jina la Lecho lifutike kwenye mdomo wako. Usije ukajaribu kufungua mdomo wako tena kutamka jina langu. La sivyo utakuja kuniona mbaya kwenye maisha yako. Kaa mbali na mimi. Usije kunisogelea tena mbele ya macho yako. Ibilisi wa mguu mmoja wewe.
Kuna chombo, niko na mali ndani.
Inanihusu nini mimi? Sadala, kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Mimi nimefanya nini?
Ni kwa nini umeamua kunifanyia hicho ulichonifanyia?
Rachel, stop going around the corners. Just go straight to the point. Niambie, unajua unazunguka zunguka mbuyu, unaongea kwa mafumbo, nenda kwenye point moja kwa moja. Shida ni nini?
Leo hii wakumuonyesha Tarishi mimi ninapoishi? Hali yako unajua yote niliyoyapitia. Maumivu yote ambayo nimeyapitia wewe unayajua. Na wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa karibu sana kujua yote ninayopitia. Unajua jinsi gani ninavyojisikia vibaya kwa sababu yake. Afu wewe unakuwa mtu wa kwanza kunikandamiza mimi. Kwa nini unanirudisha nyuma? Kwa nini unanionyesha maumivu yale ambayo niliyapitia kipindi cha nyuma? Wewe mtu mzuri kwangu wewe. Wewe mnafiki sana, wewe nishakugundua.
Hapana Rachel, mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Mimi ni mtu mzima, tumeongea wawili na tumeelewana vizuri. Au kama mimi nije kumuonyesha Tarishi sehemu unakoishi? Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. What I see, ninachokiona hapa ni Tarishi anajaribu kucheza na ubongo wa kichwa chako. Na amefanikiwa kucheza na akili yako. Anafanikiwa kukuhamisha, kucheza na ubongo wako ionekane mimi nimemhamisha. Kumbe yeye ana interest zake tu, mimi ananipitia tu kama daraja. Sikiliza, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Nisikize nikwambie. Sitaki. Na ninarudia tena sitaki. Nakumbuka yote niliyoyapitia kipindi cha nyuma. Na yote niliyoyapitia tayari nishayasahau. Sitaki kukumbuka yale niliyoyapitia kipindi cha nyuma. Sasa hivi na maisha yangu mengine, yale yote nishayasahau. Kwa hiyo naomba usije ukanitonesha kidonda ambacho kilikuwa kishapona. La sivyo. La sivyo.
Rachel, try to understand me. Anyway, huu Tarishi mtoto mdogo sana. Hii game anayoicheza, me I can handle it. Naweza kuimaliza hii game vizuri. Sasa wewe cha kufanya, niachie mimi nicheze naye hii game. Yes, amefanikiwa wewe kucheza na ubongo wa akili yako. Sasa wewe niachie mimi, nitamalizana naye vizuri tu.
Endapo nitakuja kugundua kama kweli wewe ndio umemwonyesha. Baba.
Rachel, wewe huyu mtoto mdogo niachie mimi nitamalizana naye. Umesikia Rachel?
Vipi kuhusu Donald na Naomi? Ulikaa ukaongea nao?
Sijapata muda wa kuzungumza na Donald, lakini Naomi nilizungumza naye. Huyu anaweza kuwa yupo huko kwa Zola ama yuko pamoja na Zola, kwa sababu hata Zola ametoweka nyumbani kwao takribani siku ya 14 hajaonekana.
Huyu Zoe ni nani yake?
Rafiki yake tu.
Mama, hicho unachokisema ni kweli, lakini sio kwa sasa.
Kwa lini? Unataka mpaka uzeeke? Eh? Unapata watoto ushakuwa jitu zima na maisha kuwa kizee tena tunakufa hata wajukuu hatujawaona. Hapo ulipo babangu, kinachokuzuia kitu gani? Wakati una nyumba nzuri, una gari, maisha ndo kama hivyo. Kitu gani kinachokufanya usioe mapema sasa hivi?
Mama, sio kama sihitaji kuoa. Ninachohitaji unipe muda, kwa sababu nataka nijue kwamba anamuoa nani, ana tabia gani, na sio mbaya hata kama nikijua tabia za kwao. Kwa sababu siku zote mama, unajua ukitaka kulenga vizuri upunguze ukubwa wa jicho lako.
Mpaka zabibu ziive. Mwanangu. Hapa mimi nilitizama lakini nikasema Irene alikuwa mwanamke mzuri wa kumuoa. Lakini kwa sasa haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani, nakwambia mie, haiwezekani.
Mwenzangu, una matatizo gani? Maana jana nimepiga simu yako mara 5. Haushiki simu kabisa. Mpaka unanipa hofu.
Jana siku yangu ilikuwa mbaya sana. Sikutamani kuongea na mtu yoyote yule. Nikaamua kuweka simu mbali kabisa, yani mradi tu nisipokee simu ya mtu yoyote yule. Siku yangu jana iliharibika sana, nisamee mpenzi.
Eh? Kwa hiyo mwenzetu, wewe ukiwa na mawazo yako hupokei simu kabisa za watu. Na bora simu za watu hata ya kwangu.
Ndio maana nikakwambieje, yani simu yenyewe sikukaa nayo jirani. Yaani ningekaa nayo jirani ningeona wewe unanipigia singeshindwa kupokea. Ila sikutamani kabisa kukaa nayo jirani. Sikutaka mtu yoyote yule anipigie wala kupokea simu ya mtu yoyote yule. Jana siku yangu ilikuwa mbaya sana. Yaani iliharibika kabisa.
Sawa, angalia hayo mawazo asije akakuua mwenzetu.
Unajua jana nilionana na Tarishi.
Hata mimi nilionana naye.
He? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba jana alikuwa anazurura tu? Anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Jamani kaka simpendi yule, namchukia. Sitamani hata kumuona mbele ya macho yangu.
Okay. Mimi nataka nikuulize swali dogo, rafiki yangu kipenzi. Hivi kweli unampenda Tarish au humpendi?
Jamani namchukia. Unajua namchukia? Yaani sitamani kumuona kabisa. Yaani simpendi.
Usimalize shoga yangu maneno. Nimekuuliza swali dogo tu unijibu. Unamtaka tena Tarish au haumtaki?
Nimekwambia simpendi, sitamani hata kumuona. Yaani asije akanisogelea hata siku moja. Yaani akinisogelea.
Kwa msisitizo, unamtaka tena Tarish au haumtaki? Tusije tukaumana hapa.
Kwani vipi? Unamtaka?
Mimi kuhusu hiyo kumtaka, niachie mimi. Wewe unachotakiwa ni kunijibu tu, unamtaka au humtaki. Hayo mambo mengine niachie mimi.
Chanu, nisikilize kwa makini. Tena nisikilize. Nishakusoma akili yako inawaza kitu gani. Sasa ole wako. Ole wako. Ujaribu kufanya hicho unachotaka kukifanya. Tutaonana wabaya. Malaya mkubwa wewe.